Yes, bana mambo vipi popote pale ulipo, ni siku nyingine nzuri sana jioni ya leo kama kawaida. Bana, taarifa tunazo nyingi sana.
Kwa mara nyingine tena Toyota Harrier inatoka kupitia Royal Win Plus ya PMBet kwenda kwa mshindi ambaye amepatikana kutokea Vikindu. Na hapa niko naye, tutazungumza naye mawili matatu, lakini kubwa ni kufahamu furaha yake baada ya kuipokea Harrier kutoka PMBet. Mambo, unaitwa nani?
Poa. Naitwa Leo John Nzeko.
Kwanza umependeza, hongera sana.
Asante. Asante sana.
Pili, hongera kwa ushindi wa Toyota Harrier.
Asante sana.
Ulisikiaje mara ya kwanza wakati wanakutaarifu umejishindia gari?
I was so happy. Nilikuwa na rafiki yangu, tulikuwa tunaenda kuchukua maji. Nilikuwa na rafiki yangu ya Daiza Omagala. Nikakutana na text ya PMBet kwamba umejishindia Toyota Harrier. Yeah, it was like so amazing yani. Yeah.
Experience imekuwaje sasa? Yani maisha yamekuwaje baada ya kujua kwamba mimi nimeshinda gari kutoka PMBet?
It changed everything.
Unajishughulisha nini leo?
Mimi ni gym trainer, lakini home workout trainer, lakini pia ni diet coach.
Mchezo gani hasa ambao unapenda kucheza leo?
Aviator, always Aviator.
Wamemalizana na kiungo mshambuliaji, huu ni winga kutokea Sekhukhune United, mwamba kabisa huyu anaitwa Keletso Makgalwa. Kwa wao Kizulu anatamka majina hivyo Keletso Makgalwa, miongoni mwa wachezaji hatari sana ambao jamaa amehusika kwenye magoli karibia 20 msimu ulioisha na anacheza pale katika kikosi cha timu ya Sekhukhune. Ni winga ambaye anatumia, ni winga wa kushoto huyu mwenye uwezo wa kucheza winga wa kulia pia, lakini pia mwenye uwezo wa kucheza namba 10, mwenye uwezo pia kucheza namba 9. Nimetoka kuzungumza na mwandishi wa habari mbobezi wa masuala ya michezo pale South Africa, Bondeni kwa Madiba, Mwamba Fordatus Kasomfi amemwelezea vizuri sana hapa Keletso Makgalwa akieleza ubora wake, na anasema kocha Steve Barker yeye ndo alioweza kupambania hilo, na kocha Steve Barker anasema ana mrija mkubwa sana, ana mfereji mkubwa sana wa kupata wachezaji pale Bondeni kwa Madiba. Kwa hiyo wamepambania sana hilo swala kuhakikisha anampata. Na kwa nini amempata huyu mchezaji na kwa nini amemhitaji huyu mchezaji Keletso Makgalwa? Ni kwa sababu ana uwezo wa kucheza maeneo mengi uwanjani na of course umri wake ni miaka 29, lakini kwa uwezo wake uwanjani ni uwezo mkubwa, kwa maana anaweza akacheza winga ya kulia, akaziba winga ya kushoto, akacheza namba 8, akacheza namba 10, akacheza namba 9. Ni versatile player, yani mchezaji ambaye ananyumbulika, anacheza maeneo mengi ya uwanja. So wamekamilisha huo usajili. Kinachobaki sasa ni mchezaji huyo kuvaa jezi ya wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea michuano ambayo itaweza kutimua vumbi tarehe 24 ya CECAFA Kagame Cup pale nchini Rwanda, Kigali. Huko ndiko ambako wanyota wengi waliosajiliwa wanaenda kuonekana huko. Simba hawasajili wachezaji wengi sana, wanasajili wachezaji wachache ambao wanakujazia jazia maeneo muhimu. Wengi wanasema kwa nini hawaleti mshambuliaji? Kwa sasa wanapambana wale ambao wanawaona wako sokoni ambao wana uwezo wa kwenda kusaidia kitu katika eneo la mbele pale, basi lazima wapite nao. So kwa sasa wamefanikiwa kumpata Keletso Makgalwa, miongoni mwa wachezaji ambao wanaenda kuongeza nguvu katika eneo la ushambuliaji la Simba Sports Club. Kwa hiyo list ya Simba ndio hiyo, mchezaji mmojawapo ambaye anatajwa kwa sasa wamemalizana naye. Huyu ni nyota ambaye amekuwa na wakati mzuri sana na akiwa katika kikosi cha timu ya pale Sekhukhune amepita, amecheza mechi nyingi sana, lakini pia amepita maeneo mengi mengi, amecheza maeneo mengi mengi, amecheza hadi Mamelodi Sundowns, amepita huko. Mchezaji ambaye amezima pia kwenye timu ya taifa ya pale South Africa, Bafana Bafana. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye amepata nafasi kubwa na ana exposure ya kutosha. Na kwa nini Steve Barker anaangalia zaidi Afrika Kusini? Kwa sababu anaangalia wachezaji ambao wanaweza akafiti nao kwenye mfumo, anaangalia wachezaji ambao wakija hawawezi wakamsumbua, anaangalia wachezaji ambao wakija wanakuwa na jambo lao moja, la kwao ni moja tu, kwamba wapate matokeo mazuri, lakini pia wabebe mataji. Kumbuka Steve Barker ni kocha ni winning title manager, yani kocha ambaye anahitaji makombe, kocha ambaye hataki kabisa masihara masihara, kocha ambaye hataki kabisa mchezo, na ndio maana anapewa jina la Trump. Mimi namuita Trump kwa sababu ni kocha ambaye mkatili sana, anaongeza wachezaji mapema mapema ili kuhakikisha katika eneo lake la ushambuliaji linakuwa superb, linakuwa bora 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 sana. Kwa hiyo tayari wamefanikisha usajili huo. Kinachosubiriwa sasa ni mchezaji huyo kuja kumwaga wino Msimbazi, mkataba wa miaka 2. Yanga pia wana force, wana push hilo dili mara baada ya kocha huyu mpya kuingia. Tunaona anajaribu kuulizia kwamba huyu mchezaji Simba amempa ofa ya bei gani ili aweze kupindua, lakini tayari mchezaji ameshasema yes kwa Steve Barker. Kwa hiyo kama Itatokea ni wamechelewa. Yanga walikuwa kwenye huo mjadala, lakini kwa sasa wamechelewa, wako nje ya malengo kwa sababu tayari Simba Sports Club wamefanikiwa kupitia kwa kocha Steve Barker ambaye yeye amekwisha maliza mchezo mzima na mchezo umeisha. Kwa sasa mwendo ni mdundo tu kwa Msimbazi wanaoendelea kuboresha kikosi chao kuelekea msimu wa ligi ya kandanda Tanzania Bara. So Keletso Makgalwa tulishawahi kumjadili hapa na leo pia tunamjadili kwa sababu ni progressive issue ambayo ilikuwa inaendelea. Kwa hiyo lazima tuweze kukamilisha kwamba ilikuwa kwenye stage fulani, ikawa kwenye stage fulani, sasa ifikia stage fulani. Mwisho wa siku tuone itakuwa ni timu ya namna gani. Anataka makombe, anahitaji kuweza kufanya vizuri sana Steve Barker kwenye ngao ya jamii, lakini kumbuka pia kuna michuano ya CECAFA Kagame. Hawa ndio wachezaji ambao wataenda kutumika. Kama mali nyinyi mnaamini kwamba labda hatakuwa na kitu, hebu subirieni muone kwenye michuano ya CECAFA Kagame. Pengine anaweza akawashangaza, anaweza akawashangaza mpaka mkaogopa, kumbe bwana chuma ndio kinapiga hivi, ndio kinaubonda namna hii na vitu kama hivyo. Kwa mimi niliyomfuatilia, niliomuona na nimezungumza pia na mwandishi huyu wa habari pale South Africa, mwamba kabisa wa kuitwa Fortunatus John Kasomfi ameeleza vizuri kabisa, na hata mimi pia nilienda South Africa pale, nilikuwa Durban pale, nimepita nikaangalia wachezaji, nimemwona mechi dhidi ya Orlando Pirates, Sekhukhune waliwafunga Orlando, na miongoni mwa wachezaji ambao walifanya vizuri ni pamoja na huyu Keletso Makgalwa. Yeye alifanya vizuri sana pale na amekuwa ni mchezaji ambaye anategemewa sana, amekuwa akipewa sana nafasi kubwa na amekuwa akichukua hizo tuzo za man of the match mara kwa mara. So kwangu nafikiri ni usajili mzuri sana kwa Simba, na tunachosubiri kuona ni kwamba msimu tu uanze, ili zile silaha ambazo amekwisha zisajili zianze kuonekana, zianze kufanya kazi. Atakuwa anasaidia upande wa Libasse, atakuwa pia anasaidia upande wa Elie Mpanzu, atakuwa anasaidia upande wa Anicet Oura. Kwa hiyo utakuwa unaona namna ambavyo wachezaji wamesheheni, na kwa uzuri tu ni kwa sababu yeye pia ana uwezo wa kucheza maeneo mengi kabisa, yaani anaweza kuzima namba 8 ya Alassane Maodo Kante, ana uwezo wa kuzima namba 9, ana uwezo wa kuzima namba 10, ana uwezo wa kuzima namba 11, anaweza kuzima namba 7. Na leo dunia ya mpira inahitaji mchezaji multi purpose, yani multitask, kwa maana mchezaji ambaye anaweza kunyumbulika, anaweza akacheza namba hii kwa ufanisi mkubwa, anaweza kuzima namba hii kwa ufanisi mkubwa. Hayo yote ni ili kocha pale ambapo anahitaji machaguo kutokana na game plan yake aweze kufanikiwa, kwa sababu game plan ya kocha ni kutokana na mechi ambazo anaenda kucheza nazo. Sasa kama kocha hana wachezaji ambao wanafiti kwenye mifumo tofauti tofauti na tactics zake na mbinu zake, inakuwa ni mtihani, na ndio maana umeona baadhi ya wachezaji wanakula mkeka, baadhi ya wachezaji wanapata nafasi ya kucheza. So nafikiri Steve Barker ndo ana jicho, kwa sababu ndio kocha ambaye amekuja kuibadilisha Simba na Simba imeonekana ya hatari sana, inatisha kwa sasa. Kwa hiyo lazima apewe nafasi kubwa, kila mchezaji anayemtaka lazima ampe support ya kutosha, kwa sababu ameonyesha kitu kikubwa sana kwenye timu yake. So kudos to Simba, tuone mambo yanakwendaje sasa kuelekea michuano ya CECAFA Kagame ambayo utaanza kuwaona wachezaji wapya, lakini pia na ngao ya jamii ambayo itafanyika tarehe 12 Agosti. Tutafahamu kati ya Simba na Yanga nani atakuwa ni nani. Naanza
Eh, hiyo nimesikia. Na jamaa hapa waliniuliza jana, aliniambia hapa, wewe unamjua, unamuona mchezaji wa namna gani? Nikamwambia Sekhukhune ni moja kati ya timu imara sana na ni timu ambayo unajua kwa mfano Orlando Pirates pamoja na unyama na ukali waliokuwa nao, lakini huwezi amini kwamba wamekuwa wakichezea kichapo kutoka Sekhukhune. Sekhukhune ni timu moja yani inajielewa yani ni mzuri yani, obvious huwezi ukapita kirahisi, kwa sababu mtu anayefanya hata scouting, mtu anayepitisha pale anaitwa Sitole. Sitole ni former soka Bafana na ni legend na nimesha tukua naye na ni mtu ambaye anaijua soka yani, hauwezi ukapita Sekhukhune kama hauna talent. Yani you have to have a super duper natural talent. It's when now you pass there. Sio timu unapewa tu kwamba mtu ile ya kusema timu ya mjomba au ya shangazi, lazima uwe na kitu. Kwa Orlando wanapataga wakati mgumu sana kucheza na Sekhukhune, anapata. Nimeona kina nani dakika za mwisho huku nilifuatilia kina Mpanzu, nikafuatilia kina nani huyu nani, of course Simba basi naye Simba ilibadilika mwishoni huku ghafla ilikawa nzuri sana, yaani kiasi ambacho kama ligi isingeweza kusimama hapa ingekuwa inaendelea saizi, Nadhani wangeshakuwa wameshaipiku zile nafasi ile point zile mbili na wakawa wako mbali zaidi. Keletso, Keletso. Ile T, TS ni tso. T, T, tso, tso, tso. Tso, tso. Tsa, tse, ti, tso, tsu, tsa, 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 tse, ti. Ndo T, TS. Inatamkwa tso, Keletso. Na Stellenbosch, unajua huyu jamaa ana linki, eh?
Mara kwa mara. So kwangu nafikiri ni usajili mzuri sana kwa Simba, na tunachosubiri kuona ni kwamba msimu tu uanze, ili zile silaha ambazo amekwisha zisajili zianze kuonekana, zianze kufanya kazi. Atakuwa anasaidia upande wa Libasse, atakuwa pia anasaidia upande wa Elie Mpanzu, atakuwa anasaidia upande wa Anicet Oura. Kwa hiyo utakuwa unaona namna ambavyo wachezaji wamesheheni, na kwa uzuri tu ni kwa sababu yeye pia ana uwezo wa kucheza maeneo mengi kabisa. Yaani anaweza kuzima namba 8 ya Alassane Maodo Kante, ana uwezo wa kuzima namba 9, ana uwezo wa kuzima namba 10, ana uwezo wa kuzima namba 11, anaweza kuzima namba 7. Na leo dunia ya mpira inahitaji mchezaji multi-purpose, yani multitask, kwa maana mchezaji ambaye anaweza kunyumbulika, anaweza akacheza namba hii kwa ufanisi mkubwa, anaweza kuzima namba hii kwa ufanisi mkubwa. Hayo yote ni ili kocha pale ambapo anahitaji machaguo kutokana na game plan yake aweze kufanikiwa, kwa sababu game plan ya kocha ni kutokana na mechi ambazo anaenda kucheza nazo. Sasa kama kocha hana wachezaji ambao wanafiti kwenye mifumo tofauti tofauti na tactics zake na mbinu zake, inakuwa ni mtihani, na ndio maana umeona baadhi ya wachezaji wanakula mkeka, baadhi ya wachezaji wanapata nafasi ya kucheza. So nafikiri Steve Barker ndo ana jicho, kwa sababu ndio kocha ambaye amekuja kuibadilisha Simba na Simba imeonekana ya hatari sana, inatisha kwa sasa. Kwa hiyo lazima apewe nafasi kubwa, kila mchezaji anayemtaka lazima ampe support ya kutosha, kwa sababu ameonyesha kitu kikubwa sana kwenye timu yake. So kudos to Simba, tuone mambo yanakwendaje sasa kuelekea michuano ya CECAFA Kagame ambayo utaanza kuwaona wachezaji wapya, lakini pia na ngao ya jamii ambayo itafanyika tarehe 12 Agosti. Tutafahamu kati ya Simba na Yanga nani atakuwa ni nani. Naanza kudondoshea moja baada ya nyingine, endelea kusubscribe, gusa alama kengele hapo. Kama kawaida utakuwa unakuta vitu vya moto kweli kweli, mawe kweli kweli, mawe juu ya mawe. Lakini jina lake inabidi ulijue kulitamka, anaitwa Keletso Makgalwa.
Kwa mara nyingine tena Toyota Harrier inatoka kupitia Royal Win Plus ya PMBet kwenda kwa mshindi ambaye amepatikana kutokea Vikindu. Na hapa niko naye, tutazungumza naye mawili matatu, lakini kubwa ni kufahamu furaha yake baada ya kuipokea Harrier kutoka PMBet. Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Leo John Nzeko.
Kwanza umependeza.
Asante.
Hongera sana.
Asante sana.
Pili, hongera kwa ushindi wa Toyota Harrier.
Asante sana.
Ulisikiaje mara ya kwanza wakati wanakutaarifu umejishindia gari?
I was so happy. Nilikuwa na rafiki yangu, tulikuwa tunaenda kuchukua maji. Nilikuwa na rafiki yangu ya Daiza Omagala. Nikakutana na text ya PMBet kwamba umejishindia Toyota Harrier. Yeah, it was like so amazing yani. Yeah.
Experience imekuwaje sasa? Yani maisha yamekuwaje baada ya kujua kwamba mimi nimeshinda gari kutoka PMBet?
It changed everything.
Unajishughulisha nini leo?
Mimi ni gym trainer, lakini home workout trainer, lakini pia ni diet coach.
Mchezo gani hasa ambao unapenda kucheza leo?
Aviator, always Aviator.
Always Aviator.
Yeah.
Baada sasa ya kujishindia ushindi huu hapa kwa siku ya leo, mipango ipoje? Kuna watu ambao ushawashirikisha labda?
Ya, baadhi nimewashirikisha, sasa watu wangu wa karibu tu.
Muda gani unacheza Aviator wewe?
Ni kama miezi 4 sasa tu.
Oh.
Yeah, 4 months.
Miezi 4 aliyo kucheza Aviator, leo hii anamiliki Toyota Harrier kutoka PMBet. Hakikisha nafasi hii na wewe unaitumia vizuri kwenye website ya pmbet.co.tz.